Yaani Mungu mwenyewe anatuagiza tumuimbie kitu ambacho yeye mwenyewe anakifanya. Isn't beautiful? Kwanza uwe mtu usiyeenda kwenye shauri la wasio haki. That is what we call understanding. So David knew what he was saying, knew what he was singing. How should a Christian think about music? Okay? Ni namna gani Mkristo anatakiwa kufikiri ama kuutazama muziki? By the way, kulikuwa na maneno mengi mbadala. Discern, meditate, view na kadhalika na kadhalika. Kuna mengine yana ufafanuzi wake ni wa kina zaidi, lakini tu nimeamua kutumia neno think kwa sababu pia somo la leo linataka tufikiri zaidi. Tuko pamoja? Yaani ukisoma jambo, reflect it to your daily or personal life, your Christian experience, and then think. Sawa jamani? Yeah. Moja kati ya ajenda kubwa za ulimwengu ni kuwafanya watu wakose uwezo wa kufikiri. Sawa? Lakini Mungu anataka tufikiri. Ndio maana anasema haya njoni tufanye nini? Tusemezane. Kiingereza anasema let's come and what? Reason together. Sawa? Na mimi sitaki kuwa mtu ambaye nataka niwafikirie, kwa sababu Roho wa Mungu anazungumza nanyi kila mmoja kwa namna yake tofauti. Kwa hiyo open your mind, open your heart, kuwa huru. Every slide muulize Mungu, hiki unataka nielewe kitu gani? Sawa jamani? So today tutajifunza au tutaangalia namna gani Mkristo anapaswa kufikiri ama kuwa na mtizamo wake katika muziki. So think, okay? Reason, okay? So nataka tusome mafungu kadhaa. Haya sijaweka hapa. Naomba tu tufungue Biblia, mwenye ya Kiingereza afungue na mwenye ya Kiswahili afungue. Let's read from the book of Job 38 verse 7. Kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 7. Aliyepata kwa Kiswahili anaweza akasoma kwa nguvu. Let's go.
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja, na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
Okay. Hapo nyota za asubuhi zilivyoimba pamoja na wana wa Mungu walipopiga kelele kwa namna gani? Kwa furaha. Kiingereza inasema
When the morning stars sang together, and all the sons of God shouted for joy.
Amen. Hiki ni kitabu cha Ayubu. Baada ya Ayubu kupitia yote aliyoyapitia, baada ya kupata uzoefu wake na Mungu, unajua kuna wakati sasa Ayubu na Mungu wanaanza kuzungumza kiasi kwamba mpaka Mungu anamwambia Ayubu, sasa sikiliza, we kama mwanaume funga mkanda wako, haya leta hoja zako. Ulikuwepo wakati inawekwa misingi ya dunia? Hiyo conversation natamani ingekuwepo. Kwa tafsiri hii ya lugha iliyotumika hapa, nyota za asubuhi ni nini? Malaika, si ndio? Wana wa Mungu ni wana wa Mungu na viumbe vyote vilivyoumbwa, si ndio? Kwa hiyo Biblia inatuthibitishia kwamba mara baada ya kazi ya uumbaji kukamilika, malaika walifanya nini? Waliimba. Wana wa Mungu walifanya nini? Kwa hiyo kulikuwa na muziki. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe, naweza kuweka katika mtazamo wangu, ilikuwa ni sherehe baada ya uumbaji na watu waliimba na kumtukuza Mungu. Amen.
Amen.
Twende kusoma Zaburi 99 mstari wa kwanza. Psalms 99 verse 1.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya,
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, ha?
mwimbieni Bwana nchi yote.
Mwimbieni Bwana nchi yote. Sasa unajua Mungu akisema imekuwa, si ndio? Kwa hiyo hapa Mungu anatoa agizo. Okay, huyu ni Daudi, lakini inaelekezwa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa tumwimbie Bwana wimbo mpya. Sasa mpya iache kwanza. Hiyo usiende nayo. Ingawa kuna mahali kuna ndugu mmoja aliwahi kuniambia, alikuwa anaitumia kuwaponda kwaya fulani. Ni kama walikuwa na nyimbo chache. Sasa kila wakija wanazirudia. Sasa ikabidi awasomee fungu, akamwambia, Biblia inasema mwimbeni Bwana wimbo mpya, nyewe mbona mnarudia zile zile? Sasa hamjui kutunga, hamna walimu. Okay, lakini nataka tuchukue hiyo agizo la sisi kumwimbia Mungu. Sasa kabla tujasoma Zefania, nataka kuongezea uzito kidogo hapa.
Kutoka 20 mstari wa 8 nasemaje?
Ukumbuke siku ya Sabato uitakase.
Hadi hilo tumerudi au ndo tunafikiria eti tuna reason kwanza, usio kawa mtego. Okay. Ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini? Uitakase. Alafu kwenye Mwanzo ni 2 inaosema kwamba naye jeshi la malaika wote mbinguni, kazi ikakamilika na jeshi lote la mbinguni. Alafu Mungu akafanya nini? Akapumzika, akaibariki, akaitakasa. Nataka tuelewe hivi. Unajua wapendwa, Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Ni Mungu ambaye anakuelekeza kufanya kitu ambacho yeye mwenyewe anakifanya. Yaani Mungu akikwambia usiue ni tofauti na sisi. Mzazi anaweza akakwambia kurudi hapa kwangu mwisho saa 12, lakini anaingia saa 4. Si ndio? Anaweza akakwambia haya matunda ni kwa ajili ya Sabato, msiyaguse. Ila kesho asubuhi akiamka anaweza tu akaamua akachukua akala. Na sio siku ya Sabato, sawa? So Mungu yuko tofauti. Mungu anatuagiza kufanya kitu ambacho yeye mwenyewe anakipractice. Kwa hiyo kwenye Kutoka na mifano mingine mingi, ikumbuke siku ya Sabato, lakini yeye mwenyewe anaitunza nini? Sabato. Sasa kwenye Zefania, naomba usome.
Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kukuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
Amen.
Amen.
Sijui mimi naisikiaje hii. Yaani sio kama mimi tu ndo namuimbiaga yeye, yeye mwenyewe anaweza kunifurahia pia kwa kuimba. Kwa Mungu mwenyewe anaimba. So pamoja na mambo yote hayo mazuri, kuwekwa kwa misingi ya dunia, nyota za asubuhi zikaimba, Zaburi inatuhimiza tuimbe, Zefania inatuambia Mungu anaimba. Lakini nataka tubaki kwenye swali kwamba how should a Christian think about what? Music.
Music.
Tumeelekezwa kuimba, tutaimba. Mungu anaimba, anaimba, lakini sisi tunaonaje hilo jambo kuimba? Yaani sisi tunalionaje? Tunaweza tukalifanya, tumeambiwa tuimbe, lakini how should we think about it? Sawa jamani? Okay. Naomba niwape takwimu kidogo namna ambavyo muziki una impact kwenye dunia yetu ya leo na maisha yetu. Sasa kwenye secular music production, yani uzalishaji wa muziki kwa siku moja, secular music ni muziki wa kidunia. Hao kina Bongo Flava, sijui taarabu, kila kitu na kadhalika, mchanganyiko. Japokuwa siku hizi pia kuna gospel za taarabu, au mjazisikia? Okay. Kwa siku moja, yani siku ikipita hivi duniani zimetoka nyimbo 120,000. Hiyo ni secular music production. Kwenye gospel music production zimetoka 17,000. Kwa hiyo tukikaa hapa siku wiki nzima huko duniani tukijumlisha tumepata nyimbo ngapi? Hazifiki milioni kweli?
Wait, 170,017.
170,000. Hii nimeweka? Yeah. Yes.
170,000.
Yeah. Kwa siku hii. Okay. Kwenye streams kuna hizi tunasema digital platforms, labda YouTube Music, sijui Apple Music, Boomplay, Deezer, Sweetida, Spotify na kadhalika na kadhalika. Streams kwa mwaka 2024 tu kulikuwa na streams trilioni 4.8. Yaani hizo ni mara kadhaa ambazo watu wamesikiliza muziki. Kwa hiyo in general, lakini kwenye gospel pekee nimebahatika kupata hii takwimu. Kwa kipindi cha nusu mwaka tu ya mwaka 2005 kumekuwa na trilioni 2.5 music streams kwenye digital platforms. Unajua unafanyaje? Unaposikiliza mziki wana count kwamba huyu umesikiliza mara moja, si ndio? Wanatofautiana, kuna wengine mpaka ufikishe zaidi ya sekunde 30, wengine mpaka usikilize wimbo mzima, lakini the more unavyorudia wana count, si ndio? Sasa hawa tunazungumzia watu ambao wana kompyuta, ni watu wana maendeleo, wana simu, wana smartphone.
Hizi wana access hizi vitu, wako well financial kwa sababu lazima ulipie hizo, si tunafahamu Boomplay unalipia, si ndio? Na vitu vingine. Kwa wanajiweza. Na ambao ni sehemu ndogo tu ya wakazi wa dunia. Si ndio? Lakini kuna bado watu huku Uswahilini, kuna watu wana ngoma zao za asili hawajuagi hata kama kuna YouTube, lakini wamo na wenyewe, si ndio? So hii ni takwimu roughly. Lakini shida nyingine ni kwamba hapa kwenye gospel music, namna ambavyo Biblia inatafsiri muziki wa Injili au na pamoja na roho ya unabii ni tofauti na ulimwengu unavyotafsiri. Ndio maana utakuta ukisikia wimbo wa msanii wa Bongo Flava na wimbo wa msanii wa nyimbo za dini hazina tofauti sana. Labda paka uangalie video, huyu mmoja atacheza amevaa vizuri, mwingine atakuwa kidogo amevaa kiaina, pengine na maneno mawili matatu ambayo yanaweza akawa yanapishana, sawa? Kwa hiyo hapa pia kwenye gospel kuna mgawanyiko pia. Sio yote kwamba, yani ukisikiza hapo kwenye gospel unaweza kukuta robo tu ya hii idadi ndio wanasikiliza ile muziki wa kweli wa Injili. Sasa tusogee mbele kidogo. Listening to music, hii ni takwimu. Kwa siku, kwa mtu wa kawaida, kwa siku ana muda anaotumia kusikiliza muziki. Yaani sasa nimekaa na wimbo wangu naupenda. I say kwaya gani wamerelease wimbo mpya leo Ijumaa, anaenda kusikiliza, si ndio? Haya, kuna hapa ni kati ya lisali moja mpaka mawili kwa siku. Sawa? Lakini hii ni ambao sasa umeamua mimi nataka kusikiliza wimbo wa Baraka George. I say ngoja nisikize wimbo wa Mang'ombe. Nasikia ametoa wimbo mwingine, si ndio? Yaani huo ni muda ambao umeamua kusikiliza nyimbo. Lakini hapo tuna exclude vitu vifuatavyo. Instagram Reels haziendagi kavukavu. Tunaongeza hapo. YouTube Shorts hazipitagi kavukavu. Tunaongeza hapo. TV advertisements. Ushaona Azam wanatangaza ice cream bila muziki? Au tangazo la Nipashe? Au kuna kampuni ya kuuza magari katikati ya taarifa ya habari wanapitisha tangazo lao, au tangazo la mchezo. Yanapitaka kavukavu? Tuna hadi hapo, si ndio? Public transport, huko kwenye bodaboda anakukimbiza stendi kidogo, ana mziki wake, si ndio? Sasa unawaza, sasa huyu si hapa dakika 5 tu buku tena nimwambie azime, hasa piga tu muziki yake atanishusha hapa. Lakini umesikiliza, si ndio? Huko kwenye daladala huwezi kumpangia konda. Huko kwenye basi unatoka hapo unaenda Dar. Mimi kwa kweli honestly sipendi kusafiri sasa hivi, kwa sababu nikifika lazima kichwa kiniume, alafu paka ile miziki ije itoke kichwani ni wiki. Sasa wakati mwingine unatakiwa uende Dar leo, baada ya siku 5 urudi, baada ya siku 5 uende tena hapa Mafinga, Mufindi urudi. Yaani waga ni hectic. Kwa hivyo kinachonisaidia huwa labda naweka earphone au nafunga kama ni kitambaa, zile skafu zetu za baridi nafunga na kaza afu nalala. Angalau. Lakini ile miziki ya kwenye gari mule. Unajua kuna siku nilikuwa natoka Dodoma naenda Mwanza, nimefika kesho yake asubuhi nilivyoamka, nikasikia kama vile nina kaidea fulani ka wimbo mzuri, kana nawaza, wimbo mzuri yani. Yaani mimi sasa akili yangu inaniambia hivi, hapa nimetunga wimbo. Yaani haka ka melody yake nikikatuni hivi, nitapata wimbo mzuri. Baadaye sana nakuja kukumbuka, wimbo nilikuwa nausikia jana kwenye basi bwana ni wa Bongo Flava. Kumbe nafikiri nimepata wimbo kumbe ni Bongo Flava. So vinatuathiri hivi vitu, okay? Kwenye hotels na restaurants, umeenda sehemu kupata lunch baada ya kazi, ama labda umefanya nini? Umeenda kwenye kikao, umeenda lunch, umeenda kunywa maji, umeenda kumsubiri mtu, mna appointment, mna nini. Tuna hadi hayo masaa tunaosikiliza hizo nyimbo, si ndio? Kuna phone call and ringtones. Nikikupigia hapo utasikia tin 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 tin, si ndio? Mwaka jana nikiwa hapa hapa shuleni nilimpigia bibi yangu simu. I don't know what happened, lakini nilisikia wimbo wa Harmonize unaita. Nikajiuliza huyu mzee amewezaje kufanya haya mambo? Kwa hiyo nikasema nikifika nyumbani jambo la kwanza nashika hiyo simu natoa hayo mambo. Na namshukuru Mungu tuliweza kuyatoa. Sasa sijui nini kilitokea. Unajua mitandao nao unaweza kutumia kama message, bonyeza moja, sijui kujiunga na nini.
Mzee wa watu hana habari, akafikiri labda sijui ni nini, akabonyeza, si ndio? Kwa hiyo tunapata hizo, tuna add sasa hizo kwenye hours zetu, si ndio? Haya, kuna events na parties. Umeenda kwenye harusi, yaani hiyo tu ni event Jumapili. Na kuna watu, ngoja niwaambieni, kuna watu wana shughuli hapa duniani. Yeye kila Jumapili ana harusi na lazima attend, yuko kwenye kamati, anasindikiza, sijui anafanya kazi gani gani. Kuna wakati nafanya media production, tulikuwa tumeongeza department ya kushuti maharusi. Tulikuwa tuna event kila Jumapili, harusi kama sio harusi, mikutano ya vyama vyama hivi. Tena unajua Dodoma wamekaa kimkakati fulani hivi, kwa hiyo mikutano ya taasisi ni kila wiki, yaani weekend to weekend ni muziki, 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 muziki. Okay? Na kuna party, birthday parties, sijui nini nini parties, kuna party party nyingi sana siku hizi. Kuna kingine nimekiandika hapo kiujanja ujanja, unquepable environments. Mazingira ambayo tu huwezi kuyakwepa, si ndio? Mimi hapa nimesafiri, nimefika zangu pale Mwanza, nikaona siwezi kuendelea na safari, ngoja nitafuta sehemu nilale, alafu kesho nitaendelea. Kumbe pembeni yake hapa kuna klabu. Huo usiku mzima anakula music tu. Yaani ni kuenjoy, si ndio? Haya, mko pale mtaani, hii nao ndio umuhimu wa kuishi mashambani. Jirani yako pale ana birthday ya mtoto, huyu ana kipaimara, yule kule ana send off, hapa kuna msiba na kuna, unajua kuna makabila mengine hapa kwetu msiba ni kama sherehe, si ndio? Kwanza kuna mikesha kama miwili hivi ya mziki kabla ya mazishi, na baada ya mazishi kuna miziki tena, yani ya kupozeana machungu, si ndio? Haya, mali yapita gari la matangazo, sijui kuna mkutano wa kisiasa, yaani hivyo vitu viko out of your control. Sasa mniambie, tukiadd hivi vitu vyote kwenye hapo, tunafikiri tunaweza kuwa tunatumia masaa mangapi kwa siku average ya kusikiliza tu mziki, tukiunganisha sasa hizi factor zote? Anyone can. Niliwaambia leo ni somo la kufikiri, si ndio? Think and reason. Anyone? Anything? Masaa 3. Yes? 6. Umesema? Swali. Okay, nimesema average ya kwa takwimu global, yani kwa siku mtu anaweza kutumia lisaa kuanzia lisaa moja kwenda mpaka mawili maximum kusikiliza mziki. Hapo ni kwa sababu ameamua kusikiliza mziki, si ndio? Tumeamua kusikiliza mziki, si ndio? Lakini kuna hivi ambavyo kwenye kila siku daily routine yani lazima ukutane navyo. Sasa ndio tuna viadi hapo. So unakadiria itakuwa average ya masaa mangapi? 3, 6, alafu think 12 kulingana na mazingira. Okay. Majibu yote yanaweza kuwa sawa, kwa sababu naweza nisisikilize mziki siku 3, ila nikawa na safari ya siku 3 njiani. Hizo siku 3 zote ni mziki kwenye basi. Ndio. Kwa hiyo 12, yeah, it can be possible. Sawa? Yeah, umealikwa kwenye sherehe ya rafiki yako, ya ndugu yako. Harusi ni Jumapili, lakini kuna harakati zinaanzaga pale Jumatano. Kuna bridal shower, hivi ni za harusi au ni za nini?
Yeah.
Send off, send off zote zinapangana. Ndio wanafanyaga tu nini?
Bridal.
Wadada tu. Ndio bridal shower.
Bridal shower and kitchen party.
Bridal shower, kitchen party, send off, harusi, alafu kuna after party.
Send off, harusi. After party.
Yeah. Kwa unaweza ukakaa wiki nzima hujasikiliza muziki, ila ukienda kwenye hizo harakati wewe utapiga masaa 12 kwa siku ukija kugawanya. Okay? So those factors are reasonable. So can't we see how this thing inakuwa na impact kwenye maisha yetu, si ndio? But the question is, how should we think about it? Okay, we can listen, we can sing, but how should we think about it? Mtu mmoja huyu ni mwanatheolojia alisema hivi, of all the arts, music is mostly what? Practiced and thought about least. Si ndio?
Mm.
Nimeweka kwa Kiswahili, sitakuwa nimepatia vizuri, lakini muziki ndio kitu ambacho kinafanyiwa kazi mara nyingi zaidi Katika habari zote za sanaa, okay? And then swali lingine, naongeza swali, leo nimwambia mtafikiria. Tunahitaji kuchukua chochote tunachokisikia? Yaani hiyo kugrab nimeita kujiokotea. Si ndio? Unajua kuna watu wanatuma linki kwenye WhatsApp. Link, yani ikifika Ijumaa ni link, huyu katoa wimbo, huyu katoa wimbo, huyu katoa wimbo, huyu katoa wimbo. Si ndio? Na unashawishika, nini kasikiliza wimbo mpya, si ndio? Na watu wanaofanya hivyo wanakuwa proud. Tumepata views wengi, si ndio? Lakini hao tuwache, wana kesi yao nyingine. Ila hawa wanaosikiliza na sisi tunaosikiliza, do we grab just any kind of music? Sivyo? Na kama hatuwezi kugrab any kind of music, then what needs to be considered? Nini kinapaswa kuzingatiwa? Okay? Na nimependa hii quote ya Martin Luther. Huyu si unamjua ni mfia dini, eh? Sasa namshukuru Mungu kwa ajili ya hili somo kwa sababu sikuwahi kujua kama Martin Luther aliwahi kuzungumzia muziki. Nilikuwa tu najua yeye ni amri 10 za Mungu. Yaani jamani Mungu ametupa hazina. Yaani kama tukipotea sio kwa sababu hatukujua. Sasa anasema next to theology I give to music the highest place and what? And honor. Next to what? To theology. Music is the art of the prophets. Na hii tutakuja kuiangalia vizuri somo la mbele. The only art that can calm the agitations of the soul. Si ndio? It is the one of the magnificent and delightful presence God has given whom one has given us. Okay? Karibu dada.
Anasema baada ya theolojia naipatia muziki nafasi ya juu zaidi na heshima. Nafasi na heshima ya juu zaidi. Muziki ni sanaa ya manabii. Ni sanaa pekee ambayo inaweza ikatuliza migogoro ya nafsi, na ni kati ya zawadi kubwa na nzuri ambazo Mungu ametupatia.
Amen. Okay. Kumbuka nimetranslate hapa mbele. Asante, tumeokoa muda. Kuna mtu anaitwa jina lake Moody. Hilo la kwanza ambalo linanisumbua kusoma. Sasa alisema huyu ni mtafiti na msomi wa mambo ya music. Anasema hivi, singing does at least as much as preaching to do what? To impress the word of God upon people's mind. Niliwaambia fanya nini mwanzoni? Think, reason. Sawa? So weka hii kwenye mawazo yako. Sasa nataka turudie ile swali letu la kwanza kwamba tunaweza tukajiokotea muziki wowote, na kama hatuwezi kujiokotea muziki wowote, okay, naomba nipange mtiririko wa maswali yangu. Nini tunapaswa kufikiri au mtazamo gani tunapaswa kuwa nao kuhusu muziki kama Wakristo? Je, tunaweza kujiokotea muziki wowote? Na kama hatuwezi kujiokotea muziki wowote, tunazingatia nini tunapochagua nini cha kuchukua? Are you thinking? Are you reasoning? Ninaongeza swali tena. Okay. Is all music from heaven? Think. Can be music put to a wrong use? Think. Thank you mnaoendelea kujibu. Yeah. Hata msiojibu najua mnajibu, yani Roho wa Mungu anaongea na ninyi. Sasa yes. Je, muziki wa aina yote umetoka kwa Mungu? Okay. Is all music from heaven? Yes. How? Why? Inaweza kutumika vibaya? Ndio. Why? How? Haya maswali yanatakiwa yapate majibu. Sasa mimi kwenye fikra zangu nikawa nimeamua kuchukua hiki kielelezo. Sio kizuri, sipendi kufanya hivi, lakini kwa ajili ya kujifunza, Mungu anisamehe.
Sasa this is a music competition, sawa? Hii moja inaitwa AGT, America's Got Talent. Moja inaitwa BSS, Bongo Star Search. Hawa watu tu katika lugha ya kawaida tunasema tu ni watu wa kiduniani, wanafanya muziki wa kidunia, si ndio? Lakini do they have qualifications? Wana vigezo? Yeah, vya muziki wao wanaofanya. Yes, wanavyo. Ndio maana you have to compete. Na hawa wamekaa hapa, hawa ni majaji, wanakuangalia, we hapana. Si ndio? Kwambia ukimaliza kuimba nakuuliza, je, hauna kazi nyingine unaofanya tofauti na muziki? Yaani ukishasikia hivyo, unajua hata kushauri ufanye jambo lingine, uache muziki, si ndio? Lakini watu wa dunia, si ndio? Hawafanyi injili hapo. Yaani hakuna mtu ambaye anabatizwa baada ya haya matamasha, sawa? Hiyo ndio maana ya kuita kwamba ni watu wa dunia, yaani hawako kwa ajili ya kusudi la injili, sawa? Ila si kwamba hawastahili kufanya injili, ila tu katika mazingira haya hawako kwa ajili ya kusudi la nini? La injili. Lakini wana viwango, wana vigezo. Kwa hiyo kurupuka tu, mimi nimetokea Makete, najua kuimba, hebu imba tusikie, si ndio? Okay. Kama ulimwengu unaweza kufanya haya mambo na kuweka vigezo, Mungu naye anavyo? Ni vipi? Think, reason. Okay? Sasa haya ni baadhi ya mafungu ambayo yatatusaidia kuanza sio kama ninatoa majibu ya maswali yangu, nataka tu mfikirie zaidi, lakini angalau they can give us some clue kujaribu kufungua fungua mawazo, kuongeza upana wa uelewa. Sasa Zaburi 47 mstari wa 7. Nitaanza na hiki cha kwanza. Kinasema, kwa maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Kigezo namba ngapi? Psalms 47:7. Kiingereza nasemaje? Okay. Ngoja nimsubiri Sister Happy hapa afike, sitaki nimwache. Okay.
Yes.
With what? Understanding. Ili neno ni zuri. Sawa? Lakini nataka niwaambie pamoja na hili fungu bado sio jibu. Okay, vigezo vya Mungu anataka tuimbe kwa akili. Haya. Kuimba kwa akili ni kuimbaje? So mnaona swali linazidi kuwa pana, eh? Linazidi kuwa pana na ninataka mfikiri. Mimi today I don't have any kind of answers. Ila mkifikiri na kureason na kuomba mpaka tunamaliza kipindi cha leo, Mungu atakuwa ametupatia mwanga. Amen. Twende fungu lingine. Wafilipi 4:8. Kwa Kiswahili nitasoma kwa Kiswahili. Inasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya nini? Ya kweli, yaliyo ya staha, yaliyo ya haki, yaliyo safi, yaliyo ya kupendeza, yenye sifa njema, ukiwapo wema, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Hiki ni kigezo. Kumbuka tulisoma quotation kule, inasema kwamba muziki ni njia nyingine inayotumika to impress God's word in people's what? Mind. Okay? Sasa tunapotafakari hayo, ikiwa tunasikiliza muziki ama tunauimba, kigezo kingine hichi hapa. Kiwe na kweli, kiwe na staha, huo wimbo uwe wa haki, uwe wimbo uwe safi, uwe wenye kupendeza, uwe wenye sifa njema, uwe na wema, uwe na sifa nzuri, ndio tunaweza kuusikiliza na kuutafakari. Sawa? Another question. Kweli ni nini? Ehe. Staha ni nini? Haki ni nini? Usafi ni nini? Kupendeza ni nini? Sifa nzuri ni nini? Think and do what? Reason. Are we together?
Sawa. Naomba niongeze mafungu mengine hapa. Naomba kwanza nirudie ile fungu ambalo tulisoma. This time nimeweka Kiingereza na Kiswahili. For God is the King of all the earth. Sing ye praises with what? Understanding. Sasa kwa lugha nyepesi, mimi nimejaribu kuchambua hivi. Kuelewa ni nini? Hiyo understanding inayozungumzwa. Unapaswa kujua muziki huo ni nini kwanza, si ndio? Na ni kwa nini uimbe? Aha. Na ni kwa nini uimbe? Na uimbeje? How to? And when to? Wakati gani? Na kwa nani? Sing with what? Understanding. Kwa hiyo ili uniambie kwamba you are singing with understanding according to the word of God, you have to explain to me, what are you singing? Why are you singing? How are you singing? Are we together? Think and do what? Reason. Title yetu unasema kwamba how should a Christian think about what? Music. Okay. Sasa nilipata tafsiri moja hapa. Hili neno understanding kwa Kiebrania linatamkwa na kuandikwa bina kwa maneno ya kawaida, lakini kuna namna imewekwa kwa Kiebrania. Sasa in Hebrew tafsiri yake, unajua lugha ya Kiebrania, yani ukipata jina moja hivi kama ukisema Joshua, yani sio jina moja ni mkusanyiko wa sentensi kadhaa zilizotengeneza kitu kimoja chenye maana ya kina kuhusu hilo jambo. Ndio. Sasa tafsiri inasema hivi, it is the God-given capacity to grasp the implications of what? Of truth. This is what we call understanding. Kiswahili ni uwezo utolewao na Mungu wa kuielewa kweli kwa kina cha ndani zaidi. That is what we call singing with what? Understanding. Sio kuimba kwa sababu umekariri maneno, hauji na kitabu. Sio kuimba kwa sababu hauendi off key. Si ndio? Kwamba jamaa yule I say, akili yake yule anakariri nyimbo mapema. Ukimweka ya pili kakubali, ya tatu kakubali, ya kwanza ndio usiseme. Yaani imbeni kwa akili, tuna akili. Mnazo. Mna hii deep understanding of God's word. The truth, tena sio tu neno la Mungu, the truth. Niongezee na mimi present truth.
Amen.
Okay? So this is what we call understanding. Na mara nyingine unajua Daudi anapewa kesi kwenye issue ya kucheza ni yeye. Mwimbieni Mungu kwa ngoma ni yeye. Mbona Daudi kuna ngoma hapa? Kwenye issue sijui ya what? Dance? Yeah, dance. Daudi anatupiwa lawama. Lakini nataka niwaambie hivi, pamoja na yote yanayomwandama Daudi kuhusu muziki na hizo misconception ambazo zinakuwepo, Daudi alikuwa na understanding of what he was doing. Nitawaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haya, Zaburi 150 tu hasa tu mstari wa kwanza, mstari wa kwanza.
Nasema,
Ehe.
haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake.
Ndio.
Msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu. Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake.
Asante. Hata ukiishia tu hapo. Sasa tukifika hapa, msifu Mungu, msifu Mungu, msifu Mungu, si ndio? Okay. Tushuke. Tuende Zaburi 33.
Nasema, mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo.
Asante. Tumeanzia 150, si ni kusifu, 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 kusifu. Si ndio? Tumekuja 33 nasema kusifu kunawapasa nini? Mna notice hayo mambo? Turudi mwanzo sasa. Tusome Zaburi 1:1. Inasemaje?
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, Wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Ehe. Asante. Tuchukue tu hiyo moja, shauri la wasio watu gani? Wasio haki. Wafilipi ilituambia yote yaliyo ya haki, yote yaliyo sivyo. Sasa shida yetu ni hii. Tukitaka kuprove point zetu kama wanadamu, tunatumia maandiko kuaminisha tunachokifikiri. Na hii Zaburi, kwa hii conception ya sing with understanding, tunaisoma Zaburi kinyume. Zaburi haijaanzia 150 kushuka moja. Zaburi imeanzia 1 mpaka 150. Moja imesema hivi, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio nini? Hiyo ndio understanding. Daudi alielewa kwamba alielewa kina zaidi cha ndani cha kweli za Mungu.
Amen.
Alipotoka hapo akaja 33 akasema kuna kusifu, lakini kusifu kuna wapasa watu gani? Wanyofu wa moyo, hawa wasiokwenda kwenye shauri la wasio haki. Alafu kwenye climax kabisa ndo anasema sifu, sifu, sifu. Kwa maana nyingine tunasema hivi, kabla ya kusema kusifu, kuimba, kusifu, kuimba, kwanza uwe mtu usiyeenda kwenye shauri la wasio haki. That is what we call understanding. So David knew what he was saying, knew what he was singing.
Amen.
Are we together?
Uwe mnyofu wa moyo.
Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. My topic ilikuwa ni nini? How as Christians should we think about what? So, tunafikiria kuhusu muziki, tujue kusifu huko kwa kuimba kuna wapasa watu gani? Na hiyo ndio nini? Sing with what? Understanding. Are we together? Think. Reason. Mpaka tuhamie kipengele kingine. Bado tuko pale, how should we think about music as Christians? Okay? Sasa naomba tusome Kutoka 28 mstari wa pili. Exodus 28 verse 2.
It says, inasema Kutoka 28 mstari wa pili.
28 mstari wa pili.
Anasema, nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri.
Asante. So, ukisoma hiyo Kutoka yote anavyogawa, si unaye mchukue mtoto wa nani, mchukue sijui koti la zambarau, mwekee dhahabu gani gani, huyu atakuwa mjenzi. Anakuja anagawa, huyu nimempa kipawa cha ujenzi, huyu nimempa hiki, yani anatoa majukumu, anatoa majukumu. And then maneno ambayo sio mara zote, lakini utakuta anaisha na kukaribiliana ni haya mawili, kwa utukufu na kwa uzuri. Si ndio? Yaani hapa pointi ni kwamba Mungu anapokuelekeza kitu kufanya, kwanza hakuachi ufanye unavyotaka wewe. Si ndio? Anakupa kitu kufanya na anakupa namna ya kufanya. Tuko pamoja? Anapokuambia mwimbieni Bwana, anakuambia imbeni kwa akili. Si ndio? Yaani sio imba as long as unamwimbia Bwana, hapana. Sing with understanding. Si ndio? Anapoambia Israeli wape makuhani, fanya hivi, fanya hivi, kwa ajili ya nini? For glory and for beauty. Si ndio? For dignity and honor. Okay? Now let's take more one step. Sasa hiyo for glory and for beauty tuisoma kwenye Zaburi. Daudi ameimention huyu huyu mwanamuziki nguli wa zama hizo. Okay? Anasema hivi kwenye Zaburi 96:9 anasema hivi, Kiingereza anasema hey, worship the Lord in the beauty of holiness. Anarudia maneno aliyozungumzwa wakati Mungu anatoa maelekezo kwa wana wa Israeli kwa utukufu na kwa uzuri. Beauty si ndio uzuri? Holiness na glory si ziko sawa, si ndio? Utakatifu na utukufu is the same thing. Daudi ana mention tena, si ndio? Lakini pia kwenye Chronicles huku kwa wakati wa Israeli pia imeandikwa hivi, give unto the Lord the glory due his name, worship the Lord in what? In the beauty of holiness.
Amen.
What is it? Uzuri wa Mungu, ya uzuri ambao Mungu anataka tuufikie ni upi? Beauty and holiness. Beauty of holiness. Uzuri wa utakatifu. Alafu ni in the. Yaani hii inamaanisha sio tu kumwabudu Mungu kwa kuwa unajua ni mtakatifu. Umwabudu katika huo utakatifu.
Amen.
Kwa namna nyingine tunasema hivi, you need some experience of something. Yaani mimi inabidi kwanza nionje utamu wa keki, alafu ndio niweze kukutengenezea kitu kinacho taste the same. Yaani tunatakiwa tufikie hatua ya huo utakatifu, tuone huo ndio utakatifu, si ndio? Sasa tumwabudu kupitia huu.
Hallelujah.
Hii ni zaidi tu ya kutambua kwamba Mungu ni mtakatifu, kwamba jamani nimekuja kuimba hapa mbele, Mungu ni mtakatifu, mseme kwa heshima. Hapana, tusimame katika huo utakatifu.
Amen.
Tuko pamoja? Okay. Kwenye Zaburi 27:4 Kiingereza anasema hivi, one thing I ask of the Lord, this is what I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze upon the what? The beauty of the Lord. Hii the beauty of the Lord ni nini? Inayozungumzwa kwa Israeli, inayozungumzwa huku, inayoambia muabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu wake. Na sasa Daudi anaimention, na huyu ni mfalme, na huyu ni mshujaa wa vita, na huyu ni mtu anayependwa sana na Mungu, na huyu ni mwanamuziki. Amerudia the same thing. Kuna principle moja kwenye Biblia inasema jambo likirudiwa mara kadhaa, pay attention. Si ndio? Yeah, pay attention. Pay attention. Kiswahili anasema uzuri wa Bwana. Neno moja nimeitaka kwa Bwana ni hilo. Si ndio? Kwa hiyo mbali na kumwona Daudi akiwa anazungumza kuhusu kuimba, kusifu, kuimba na kusifu na kadhalika, lakini pia anazungumzia kuhusu uzuri wa Bwana. Sivyo? Sasa huu uzuri ni nini? Turudishe kwenye mtazamo wetu wa kimuziki kama sehemu ya ibada, si ndio? Uzuri ni nini? Je, ni aina fulani ya composition? Ni style? Kwamba hii style ni nzuri bwana. Toka kwenye makambi tunabishana bwana. Mimi napenda style ya Kurasini. Mimi napenda style ya Ambassador. Si ndio? Ndio huo uzuri tunaozungumzwa. Ni uniform, eh? Ni mpangilio wa mashairi kwamba baadhi ni balance, hakuna kinachozidi. Ni idadi kwamba tunataka kwaya ya watu 40 ambayo inampatia Mungu utukufu. Ni namba, eh? Ndio inampatia Mungu utukufu. Si ndio? Okay. So naomba tu share quote moja kutoka kwa Mama White, kitabu cha Adventist Home. Kwa Kiswahili kinaitwa Nyumba ya Mkristo, eh? Mstari wa 407, chapter 407 paragraph 4. Nimesema sahihi? Yeah. Sasa inasema hivi, music when not abused. Neno la Kiswahili kuabuse ni nini? Kwa lugha tu nyepesi, si ndio? Isipotumiwa vibaya ni mbaraka mkubwa. Amen. Lakini ikiwekwa kwenye matumizi yasiyo sahihi ni laana ya inayotisha, yani ni laana ambayo huwezi kutamani hata kupata hiyo experience. Sasa naomba niwapatie key lessons za leo. Number 1, hizi unaweza ukanote. Number 1, when God commands, he also do what? He also does what? Instructs. Okay? Number 2, sing with what? Understanding. Alafu wale ambao tuna Mission Bible, kuna wameweka pale tafsiri nyingine. Hii with understanding wameandika someone who has something. Yani kwamba sing with understanding, yani aimbe yule mtu mwenye anayeelewa. Yani kuimba sio kwa kila mtu. Sawa? Ukisikia mtu kanisa anakuambia say kanisa haliwezi kuwa na maendeleo bila kwaya, huo ni upagani. Yes, mtanielewa baadaye mwishoni. And then another thing is for the glory and for the what? For the beauty. And lastly, pray more than you sing. And then you study more than you do what? You listen.
Sing to harmonize like something at the peak kwamba wow God, I sing for you. Si ndio? Usipoelewa hii pray more than you sing na study more than you listen, ndio maana mtu anaweza akahama kanisa kwa sababu ya kwaya, si ndio? Au hajachaguliwa kuimba kwaya, haji kusali, sivyo? That is not how we should think about music as Christian. Amen? Amen. Okay, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana umekuwa nasi. Tunaomba yale ambayo umezungumza nasi leo yakae akilini mwetu, yaendelee kutusaidia kukua ili kufikia tamanio lako la kurejesha tabia yako ya kweli ya kiungu iliyopotea kwa sababu ya dhambi. Tusaidie tunapojifunza muziki tuelewe kusudio lako kwenye muziki ni nini, ili iwe ni sehemu ya kutusaidia na kutuandaa utakaporudi. Tunaomba hivyo na kuamini kwa jina la Yesu, amina.
Amen.